Na nikwambie mimi nilikuwa Muislamu, usinione hivi. Ukiniona shadadia habari za Yesu, nimemjua Yesu kweli kweli. Mimi Muislamu yule wa idi ti. Mimi ni mtu wa Tanga, nyumbani kwetu kabisa kabisa, na watu wa Tanga wanaelewa nikisema Tanga namaanisha nini. Kule Uislamu wa kule hamna ule wa kuchezea chezea, ni ile yani na muhuri kabisa. Lakini Bwana alinitoa huko. Ukiona namshuhudia Yesu sio ule wa bahati mbaya, namshuhudia Yesu aliye kamili halisi, sawa sawa. Na nikwambie hapo ulipochagua ndipo Mungu anapotaka kutembea na wewe. Yaani thamani yako ndio itajulikana. Kama kuna watu walikuwa wanakujua zamani, amen, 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 amen. Kama kuna watu walikuwa wanakujua zamani, kama kuna watu walikuwa wanakuheshimu zamani, sasa hii mama yangu, heshima yako itaongezeka mara elfu. Amina. Mara elfu heshima yako itaongezeka. Unajua kuna kiwango cha kuongezeka kwa binadamu mwingine yoyote wa kawaida, lakini kuna ule utukufu wa Mungu. Unapoongezwa na utukufu wa Mungu, kunafanyika ile heshima isiyokuwa ya kawaida. Mungu akubariki sana. Amen.